Maliha, ulianza kupika lini na nani kakufunza?
Nilianza kupika katika kwa umri wa miaka 10 nikifunzwa na babangu na nyanyangu mzaa mama.
Mhm.
Baba ndo alikuwa anakufunza. Ehe.
Babangu ndio alikuwa akipenda sana kupika.
Ehe.
Mamangu alikuwa akipika ndio, lakini alivyoona babangu ajua kupika akamwacha jiko.
Ehe. Akamwachia jiko.
Aha.
Yes.
Aha.
Na naona una vyakula vingi hapa, hivi vyote vina mfungamano na tamaduni za Kiswahili.
Kabisa. Kabisa.
Mhm.
Kama hivi vyakula unazipata kwa nyumba nyingi za Kiswahili, na ukiangalia kama kesho siku yangu ya kuzaliwa pia.
Mhm. Mhm.
Oh, yes.
Happy birthday.
Heko.
Ehe.
Kwa hivyo hata kesho pia nyumbani huandaa kama biriani ya kuku, ushaona, asubuhi tukala viazi vya karai, katlesi, sambusa, vitu kama hiyo.
Aha. Mhm.
Kama ni sherehe, kama ni furaha yetu pia.
Ndio.
Yes.
Na nilipokuwa tunajiandaa nilimwambia ule mtayarishaji wetu kwamba amwambie Maliha atengeneze katlesi. Akasema, ah, ndo nini hiyo? Sijasikia. Hebu mwanzo tuonyeshe katlesi ni gani na inatengenezwa vipi?
Yeah.
Mhm.
Katlesi ni hii hapa.
Mhm.
Ni viazi ambazo zimevuruga, alafu ikapikwa kama kima, kama nyama, ikaangwa na viungo na ndimu na pilipili, tukaitia ndani tukafanya kama duara, alafu tukaikaranga na mchapo wa mayai na kwa mafuta.
Mhm. Mhm.
Na maanake ulivunja rekodi ya kupika kwa saa 75. Imefikia wapi sasa mwanzo? Unakwenda wapi?
Kwa sasa sisi bado tunangoja wao waithibitishe, waiangalie kama hiyo rekodi kweli imevunjika, kwa sababu tuliwapelekea evidence zote.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inachukua muda, masaa 75 ni nyingi ukiangalia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wao pia wafaa kukaa na wenzao, kuna record team ambaye wanakaa wakikagua katika kila attempt kuna timu yao.
Mhm.
Sasa timu yangu wakakaa wanaiangalia bado.
Mhm. Nini ilikusukuma labda wewe kusimama saa 75 na kupika tu?
Wewe, nilikuwa nataka kumuonesha mtoto wangu ambaye ni miaka 15, yasoma katika kidato cha kwanza, na nilikuwa nataka kumuonesha kwamba uwe na tuseme kama uwe na lengo lako.
Mhm. Mhm.
Unaona kama kuna kitu ambacho utakufanya hakuna mtu anaweza kukurudisha nyuma, itekeleze hiyo ndoto yako.
Mhm. Mhm.
Wajua kuna mtu ambaye amekaribia hapa ambaye ni mwanahabari wetu Kennedy Mridhi.
Mhm.
Amezoea ile pilau njeri ya huko Nairobi. Hebu niambie, kwa mtu ambaye anataka kujifunza kupika,
Mhm.
Yeah.
siri ni gani ama nianzie wapi?
Mimi mwenyewe hapa nafundisha watu kupika, na wengi wao ambao wanakuja kwangu ni kama wanawake ambao wanaenda kuolewa ambao washaoleka na ni wako katika ile newlyweds yani.
Mhm.
Shona. Sasa mimi huambia kama pilau yafaa kuwa simple.
Mhm. Mhm.
Viungo vyake, nyama, viazi na mchele basi.
Mhm.
Food coloring unapendekeza?
Hakuna food coloring.
Aha.
Aha. Kila kitu cha asili asili.
Wacha mimi nianze moja hapa.
Kila kitu.
Viazi karai.
Mimi nitaonja vizuri, nitaonja baadaye kidogo.
Hiyo ni viazi vya karai.
Asante sana Maliha Mohamed kwa kuweza kuchukua muda wako na kuzungumza na NTV Jioni.
Asante. Yeah.